Yes, tukaitazama Young Africans kiufundi namna ambavyo walikuwa wakicheza siku ya leo. Tunaugawa uwanja katika maeneo matatu, left side, middle side na right side, na ambapo inaonyesha kwamba leo Young Africans walikuwa wakicheza sana eneo la katikati na upande ambao yupo Israel Patrick Mwenda. Lakini wakati huo huo, wakati timu inaandaa mashambulizi, walinzi wanatakiwa kuwa kwenye shape gani? Tumeshuhudia kabisa kila aliyetazama game, walinzi wakati wapo nyuma wa Young Africans waliokuwa wako kwenye build up play walikuwa ni walinzi watatu, kwa maana kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na mlinzi mmoja wa pembeni anashuka chini kuongeza nguvu kwenye build up play ili kuweza kutoa mipira nyuma kwenda katika eneo la katikati la mwisho wa siku kufikia eneo la mwisho. Young Africans hawajaonesha ile 4-3-3 kwa siku ya leo, bali walikuwa wanacheza na 3-5-2, kwa maana kwamba walinzi walikuwa ni watatu, viungo walikuwa ni watano na juu wanasimama wachezaji wawili. Celestine Ecua alikuwa anasimama juu akisubiria mipira imfuate akiwa na End Boyel. Sasa ni nini ambacho walipaswa kufanya walinzi wa Young Africans ili kuhakikisha kwamba timu inakuwa salama? Ni wakati wote, ni wakati ambapo wapo kwenye build up kwenda kwenye transition ili kusudi wakati wanafanya counter attack. Na ndio maana Young Africans siku ya leo watu hawajawaona wakicheza vizuri, hasa kwenye dakika 45 za kipindi cha pili, kwa sababu walikuwa wanacheza kwenye mfumo ambao ulikuwa unawabana watumie mipira mirefu. Wakati huo mipira mirefu ikipigwa juu haikai. Haikai kwa sababu gani? Wachezaji ambao walikuwa wanacheza eneo la juu walikuwa wanashindwa kutunza mipira. And Boyel, Ecua Celestine, ukitazama hapa mpira unavyo move kuja pembeni, ikirudi inapigwa kushoto. Hizi move tumeziona sana leo Young Africans wakifanya movement za aina hii. Lakini kwa nini Pamba Jiji walikuwa wanawini? Kwa sababu walikuwa na wachezaji wengi katika eneo lao la ulinzi, kuhakikisha kwamba pale ambapo wanafanya pressing Young Africans, kuna namna wanafanya pressing, sometimes wanaweka kivuli, kwa maana ya kivuli unamziba mlinzi wa katikati asiweze kupiga direct pass katika eneo la katikati. Sasa kwenye football ni lazima uwanja ugawanyike katika maeneo matatu, ambapo unakuta kuna left side, upande wa left wanachezaga mafurubeki namba 3 na winga upande wake, lakini pia kwenye upande wa right side hivyo hivyo wanacheza fullback kulia na winga wake, na eneo la katikati ambalo ndio mara nyingi timu nyingi ambazo ni elite football professional wanacheza wanapenda kulitumia, kwa sababu kama Young Africans wanacheza eneo la katikati mara nyingi, kwa sababu wanao viungo wa kutosha ambao wanawajaza katika eneo la katikati kuhakikisha kwamba wanapiga zile pasi ambazo wanaweza wakaifungua timu. Walau kwenye kipindi cha pili tumeona baada ya kuingia kwa Mohamed Doumbia na Pacome Zouzoua wakicheza katika eneo la katikati na eneo la pembeni, kwa sababu katikati kulikuwa kuna mtu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi za usahihi ambaye ni Mohamed Doumbia kwenda maeneo yote pembeni, lakini katika eneo la mwisho Pacome Zouzoua tunafahamu ukimweka 1v1 walinzi wako watateseka, lakini pia ni mchezaji ambaye si mwepesi kupoteza mipira kama ambavyo kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza tumeshuhudia waliokuwa wakicheza katika eneo la katikati, Maxi Mpia Nzengeli walikuwa wako slow sana kupoteza mipira kirahisi, Lassine Kouma na Musa Barakonte leo walikuwa hawanaonekana kwamba hawako katika kiwango chao bora, lakini wameonesha ni kwa nini Young Africans ni wakubwa, wameweza kupata matokeo ya magoli matatu mbele ya Pamba Jiji. Kama mwalimu mbinu zake leo zisingefanya kazi, ni kwa sababu watu wanasema wanacheza vibaya, ni kwa sababu Young Africans kwa sasa ni kama wameamua kucheza direct football, na unapocheza direct football hauwezi ukaona pasi zikiwa nyingi, kwa sababu wanacheza high ball. Mara nyingi wanapenda kupitisha mipira juu. Ukitazama kwenye dakika 45 za kwanza walikuwa wanapiga sana mipira ya juu, switch off play pembeni, katikati, kutaka kudondosha hata nyuma ya walinzi wa Pamba Jiji, lakini kitu ambacho walinzi walikuwa wako imara wa Pamba Jiji mpaka pale walikuja kuruhusu bao kwa njia ya kona, akipiga header free Lassine Kouma Magic. Sasa Young Africans wamefanikiwa wapi kwenye dakika 45 za kipindi cha pili mpaka watu wakasema yes, hii at least ndio Young Africans ya msimu uliomalizika, kwa sababu eneo la katikati aliingia Doumbia, eneo la pembeni alikuwepo Pacome Zouzoua, na eneo la mwisho la chini kuunganisha mabeki aliingia Aziz Andabwile ambaye alichukua nafasi ya Musa Barakonte. Ina maana waliongeza utulivu na watu wenye kasi na ubunifu katika maeneo yote matatu ambayo yalikuwa yanahitaji kuongeza nguvu kwenye kikosi. Pacome Zouzoua kwenye eneo la ushambuliaji tunafahamu uwezo wake, lakini kwenye eneo la katikati Musa Barakonte alivyotoka namba 6 akaingia Aziz Andabwile akatuliza pressure ya timu. Ndivyo ambavyo Football inahitaji wakati ambao mwalimu anafanya sabu, afanye sabu zenye manufaa.